Watoto wadogo wanaokwenda kutafuta kuni, wasichana wetu wanakwenda umbali mkubwa kutafuta kuni, yanayowakuta huko mengine hayaelezeki. Watoto wengine, wasichana wengine wanapata ujauzito wakiwa kwenye hizo safari za kutafuta kuni, lakini ujauzito ule unamkatishia masomo yake, na kwa maana hiyo kutafuta kuni kumemharibia maisha yake yote, kumemharibia maisha yake yote. Atafukuzwa shule, atapata mtoto mapema, uwezo hana, kumemharibia maisha yake yote. Kwa upande mwingine, wamama zetu, wa bibi zetu ambao wametumia kuni kwa muda mrefu, ambao ndio wamemaliza msitu, kuni zile, kila kuni ina moshi wake, ina gesi zake zinazotoa, zimewaharibu macho. Maeneo ya huko Shinyanga na maeneo mengine, kuni zile zinawaharibu macho. Aidha atapata watoto wa macho, maradhi mengine ya macho, macho atakuwa mekundu. Macho akiwa mekundu, huyu bibi ni mchawi, wanauawa. Madhara ya kutafuta kuni au madhara ya kupikia kuni. Lakini mengine, gesi zile zinazotolewa na kuni mchanganyiko, wa bibi zetu, wa mama zetu wale wanazivuta na kuwapa maradhi ya kifua, maradhi ya kupumua, na watu wengi wanakufa kwa maradhi ya kupumua. Sasa tunapoelekea kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia, tunakwenda kuondosha athari zote hizo na kuwafanya wanamama na wanaopika wawe salama.